Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea uradi huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tudumu nao kila siku ili tupate mambo mazuri. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala fi kulli yawmin, mtu yoyote atakayesoma uradi huu kila siku, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, uradi huu ukausoma kila siku mi'at marrat, mara 100 kila siku, basi ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala kila sehemu penye dhiki atakujalia njia. Wa min kulli hammin faraja, na kila wakati utapokuwa na ghamu, hami, yani kuwa na mizonge, mazonge, majekejeke, Allah atakupa faraja. Lakini pia warazaqahu min haythu la tahtasib, Allah atampa riziki sehemu ambayo la yahtasibu, hajatarajia mwanadamu. Kwa mambo matatu haya utayapata. Jambo la kwanza, Allah palipokuwa na kila dhiki atakuondoshia dhiki, atakupa njia. Jambo la pili, Allah ukiwa na hamu, ukiwa na ile maisha magumu, Allah atakujalia njia, makhraja, njia. Lakini pia jambo la tatu, warazakahu min haythu la tahtasib, Allah atakupa riziki sehemu ambayo wewe hutoitarajia. Kwa jambo la kwanza, Allah atakujalia njia palipokuwa na kila penye dhiki. Jambo la pili, Allah atakupa faraja ukiwa na misukosuko na matatizo. Na jambo la tatu, Allah atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Azkari hii isome mara 100 kila siku, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, mara 100 kila siku. Allah atakupa mambo matatu hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.